Ai bwana, mimi I'm very happy, nafurahi sana. Na naona ni kitu kikubwa sana, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii, kwa sababu watu wengi wanatamani kupata fursa hii lakini hawakufanikiwa kupata, ila mimi nimefanikiwa kushiriki. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru uongozi wote wa Wasafi kwa mimi naamini kipaji changu ndio kimenifikisha hapa, heshima, nidhamu na kila kitu ndio kilichonifikisha hapa.
Unatazamaje sasa baadaye kwenye kazi yako, kwa sababu unajua wewe ni msanii ambaye unachipukia, lakini pia unapata nafasi ya kuperform kwenye tamasha kama hili hapa. Wewe unazungumzaje mwenyewe?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana pia kupata nafasi kama hii ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niwaambie tu watu kwamba waendelee kusupport muziki wangu, kwa sababu mimi bila wao siwezi kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo nadhani hivyo. Yeah.
Na uko kimya sasa, labda kuna kazi yoyote unatarajia?
Nadhani sasa hivi nimeachia video yangu Nazama. Kwa hiyo soon nadhani nitakuja kutoa kazi zangu, kwa sababu nimeachia kazi na watu wameona kwenye kibosi bosi ya TMK Wanaume Family na Tukooni. Kwa hiyo watu wanaendelea kunisikia na kuniona. Kwa hiyo pia wategemee kazi nyingine kutoka kwa Kisamaki.
Mfumo wa siku hizi wa kuachia kazi back to back unaozungumzaje? Unaweza kuwa ni mzuri ama wewe unatazama kama mfumo wa kuachia afu unasubiri?
Inategemea na msanii mwenyewe amejipanga vipi katika kazi zake, kwa sababu unajua muziki ni ushindani. Kwa hiyo unaangalia sokoni kupo vipi. Kama utahitaji kutoa kitu kingine kwa faster, unaweza ukaachia. Kama ukihitaji kusubiri muda pia ni kitu kizuri pia.